Habari, naitwa Dr. Constancia aka Dr. Connie, ni daktari bingwa wa masikio, pua na koo. Karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kama bado hujawa memba, unaweza ukabonyeza kitufe na ukasubscribe ili unapata video mbalimbali za masomo yanayohusu masikio, pua na koo. Pia unaweza ukasambaza ujumbe kwa ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kujifunza mambo mawili matatu yanayohusiana na afya ya masikio, pua na koo. Leo niko hapa kuongelea juu ya dawa ambayo mara nyingi tunawaandikia wagonjwa wenye magonjwa yanayohusiana na pua, lakini pia wale wenye magonjwa yanayohusiana na masikio ambayo hayasikii vizuri, yameziba kutokana na mrija unaounganisha masikio na pua kuziba. Dawa hii ni dawa ya kuspray puani. Hii dawa ni steroid, na tunavyoandikia wagonjwa tunawaambia tu utaspray dawa hii puani. Sasa leo nataka nielezee jinsi gani sahihi ya kuspray hii dawa puani. Na wengi wanapewa dawa namna hii na wakifika nyumbani wanaspray vinginevyo, na watarudi baada ya muda na kukwambia dalili bado ziko pale pale. Fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa session hii, nitakuelezea kwa usahihi kabisa jinsi gani ya kutumia hii dawa. Kwanza, kabla ya kutumia dawa yako, hakikisha kwamba mikono yako ni misafi. Umenawa mikono na maji na sabuni au umesanitize mikono yako. Kingine, hakikisha dawa hii iko sawa, kwa manake utaitest kabla ya kuipuliza puani. Utatikisa, utafungua hii nozo ya juu, alafu utaspray. Mara nyingi dawa hii, ili kujua kwamba ipo katika hali yake inayotakiwa, huwa inatakiwa kutoa spray inayoenda kama matone ya mvua, yani inasambaa kama hivi. Basi ukiona dawa yako inatoka namna hiyo, iko sawa na inafaa kwa ajili ya matumizi. Sasa kwa kawaida huwa tunasema mkono wa kulia utapuliza pua ya kushoto na mkono wa kushoto utapuliza pua ya kulia. Na kuna jinsi ambavyo hii dawa inatakiwa iwe na mwelekeo. Epuka kuweka dawa hii straight au kuweka kuangalia huku. Hii dawa utakapotumia mkono wa kulia kupuliza pua ya kushoto, dawa inatakiwa ikae kwenye engo namna hii, yani ielekee upande wa sikio lako la kushoto ndani ya pua. This way. Na utakapobadilisha mkono kuweka mkono mwingine, basi itaelekea upande wa kulia kwenye sikio la kulia ndani ya pua like this. So baada ya kutingisha, usiweke kichwa hivi wala usiname namna hii, bali utalin kidogo kwenda mbele namna hii, alafu utaingiza dawa yako puani, utaishika kwa kutumia kidole kimoja hapa na viwili juu kwa ajili ya kuspray. Kama nilivyosema ni cross hand technique. Kwa hiyo mkono huu utaingiza dawa puani ikiwa inatazama kwenda kwenye sikio la upande huo, alafu utabonyeza ikiwa ndani ya pua. Baada ya hapo utavuta ndani kama unapumua. Usifanye kwa nguvu kama vile unavuta namna hiyo, utasababisha dawa iende mbali kule ambako hatutaki dawa ifike. Lakini pia utachukua mkono huu mwingine na utashika kama vile tulivyoshika upande wa kule, na tutaweka ndani ya pua tukielekeza nozo upande wa sikio kama tulivyosema, na utapuliza, utaivuta ndani. Kama nilivyosema, usifanye kwa nguvu. Ukivuta kwa nguvu, dawa itaenda mbali mpaka kwenye koo ambako sio lengo letu dawa ifike huko, ingawa hata ikifika huko haina madhara. Usisahau, kabla ya kupuliza dawa, kama una makamasi hakikisha unapenga ili pua zako ziwe safi kwa ajili ya dawa kupenya kwenye ngozi ya pua ambapo ndipo tunataka dawa iingie. Nini madhara ya kuweka dawa visivyo? Dawa hii kama utaiweka visivyo ikaelekea upande huu au ukatumia mkono huu kupuliza na dawa ukaielekeza huku, unaweza ukasababisha ngozi ya katikati ya pua kuwa brittle na kufanya utoke damu puani. Ndio maana tunaelezea jinsi gani sahihi ya kupuliza dawa hii ndani ya pua. Asante kwa kunisikiliza. Kama una maswali zaidi, unaweza ukachat nami kwenye namba zangu za WhatsApp 0718 812 108. Uwe na wakati mwema.